Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
I am Cosmin, Elder Cosmin E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 2 of our lesson,
Hii ni sehemu ya pili ya somo hili.
Anathema, Maranatha.
Amelaaniwa anathema. Amelaaniwa anathema.
Is in the first part of our lesson. God is saying, hallelujah, in reference to putting before us this day a blessing and a curse.
Sehemu ya kwanza tumezungumzia jinsi ambavyo Bwana alielezea jinsi ameweka mbele yetu laana na baraka.
A blessing to those that obey the commandments of the Lord thy God, and a curse unto those that don't.
Baraka kwa wale wanaotii amri zake na laana kwa wale ambao wamekataa kutii amri zake.
Anathema being evil in the Hebrew, has having two definitions. Anathema having two definitions.
Tumesema vile anathema ina maana mbili.
It could be a word of consecration
Inaweza kuwa ni neno linalohusiana na kuweka wakfu
or a word of condemnation.
au neno la hukumu.
Amen. And we have to make choices every day.
Amen. Inabidi tufanye maamuzi kila siku,
Amen. Choose, hallelujah, to obey God and live.
tuamue kumtii Bwana na kuwa tukaishi.
Amen. And it showed in the first lesson from where it says in Leviticus, those that don't keep a vow unto the Lord, keep their promises unto the Lord, there was death.
Tunaona tukazungumzia kitabu cha Walawi, jinsi ambavyo wasiotii nadhiri za Bwana na amri zake, hukumu yao ilikuwa ni kifo.
Showing in the New Testament where Ananias and Sapphira had lied to the Holy Ghost, tempting the Spirit of the Lord. Again, I say that, and showing again in the New Testament, that what was in the Old Testament about death, Ananias and Sapphira lied to the Holy Ghost, tempting the Spirit of the Lord, and in doing so, they died.
Tukaona Anania na Safira, Matendo ya Mitume, jinsi ambavyo walimkosea, walisema uongo kwa Roho Mtakatifu kupitia mtumishi wake Petro, nao walipoteza maisha yao.
Members of the church.
Watu wa kanisa.
Amen.
Amen.
So if you make a promise, make a vow unto the Lord, keep your vow, keep your promise unto God.
Tutarudia tena kusema ukiweka nadhiri kwa Bwana, hakikisha unaitimiza.
Amen.
Amen.
Hallelujah. The whole duty of man is to fear God and to keep his commandments.
Wajibu wote wa mwanadamu ni kutunza amri zake.
Thank you, Jesus. Turn your Bible to Galatians, the first chapter, and
Tupeleke Biblia zetu Wagalatia 1.
we shall read from verse 6 through verse 12. I want you to read verse 6 and verse 7, please.
Tutasoma mstari wa 6 na wa 7 katika jina la Bwana. Na staajabu ya kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Verse 6, I marvel, I'm surprised, the man of God is saying, I marvel that ye are so soon removed from him that called you into the grace of Christ unto another gospel, another plan of salvation. I marvel that you do that, that you believe another good news. Say that in Swahili, please.
Anawashangaa kwamba wanaamini injili nyingine.
Which is not another, but there are some that trouble you and would pervert the gospel of Christ.
Akasema kuna wale ambao wapo wanajaribu kukengeusha injili ya Kristo.
Today, we have people that trouble us with another plan of salvation.
Leo hii kuna watu ambao wanaleta usumbufu kwa kuwa na injili nyingine kuhusu wokovu.
There are others that trouble us with the other gods that they serve.
Kuna wengine wanatusumbua na miungu mingine ambayo wanaitumikia.
People that hate Christ.
Watu wanaomchukia Kristo,
People that don't put Christ, don't acknowledge him as Lord and Christ.
watu wasiomtambua kama yeye ni Kristo,
They don't acknowledge Jesus as God.
ambao hawamtambui Yesu kama Mungu.
And they put other gods before him.
Na wanaweka miungu mingine.
And they downplay him as a prophet.
Wanasema yeye ni nabii.
Some don't even recognize him at all.
Wengine hawamtambui kabisa.
And they don't even call him by his glorified name, which is Jesus.
Na hawamuiti kwa jina lake lililotukuka ambalo ni Yesu Kristo.
But they will trouble us and pervert the gospel of Christ.
Utaona wanakengeusha injili ya Kristo.
Note the scriptures say, pervert the gospel of Christ, which is of Jesus,
Tunaona wanasema kukengeusha injili ya Kristo,
the Savior, the Christ, the Savior, the Messiah.
Mesia ambaye ni Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Read verse 8 and verse 9.
Mstari wa 8 na wa 9 katika jina la Bwana. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe.
But though we or an angel from heaven preach any other gospel, any other good news unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed.
Amen. Mtu yoyote,
As, hallelujah, as now verse 9, as we said before, so say again. The man of God is saying it twice. He wants you to understand that if somebody come to you with another gospel, another good news other than that which is being preached to you through Jesus Christ our Lord,
mtumishi wa Mungu anasema mara mbili, anataka uelewe kwamba mtu yoyote akileta injili tofauti na ile aliyoihubiri Yesu Kristo,
which is being preached in the New Testament of his blood,
ambayo inahubiriwa kutoka Agano Jipya la katika damu yake,
that person, those people are cursed.
huyo mtu atakuwa amelaaniwa.
He says, if we preach it, hallelujah, as we said before, say I now again, if any man preach any other gospel unto you
Yaani kama mtu yoyote yule asipohubiri injili ambayo wameachiwa na mitume,
that you have not received, hallelujah, let him be accursed.
huyo mtu atakuwa amelaaniwa.
Read 10 and 11.
Tasoma 10 na 11 katika jina la Bwana.
No, read just 10, please.
Nitasoma 10 katika jina la Bwana. Maana sasa je, ni wanadamu ninao washawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Amen.
Amen.
For we do know, hallelujah. For do I now persuade men or God? Or do I seek to please men? Amen.
Amen.
Am I persuaded of some man telling me about the word of God, God's good news?
Je, ninashawishika mwanadamu anachoniambia kuhusu injili?
Am I seeking to please somebody because they come dressed sanctimonious? They look like a man of God. They talk about Jesus.
Au najaribu kumpendeza mwanadamu ambaye amevaa kama mtakatifu
Am I persuaded just by somebody's looks or somebody because of what somebody say about the good news?
kulingana na maneno yao wanayosema kuhusu habari njema? Au nafuata mabiblia?
He says, for if I am, it says, for if I yet please men, I should not be the servant of Christ.
Hivyo anasema akipendeza wanadamu hapaswi kuwa mtumishi wa Mungu.
There's too many, hallelujah.
Kama angependeza wanadamu.
There are many fellowships where people are befriending others in supposedly being in the church, in the body of Christ with fellowship.
Unaona wengi wanafanya urafiki makanisa kwa makanisa katika huduma, yani huduma kwa huduma.
But they're more people pleasers than God pleasers.
Unaona wanajipendeza tu wenyewe badala ya kumpendeza Mungu.
There's a lot of money exchanging.
Unaona wanabadilishana masadaka, mapesa.
There's a whole lot of things that are going on that are ungodly, that where even the churches have been sued or been shut down.
Unaona mengi yanahusisha mpaka Makanisa yanafungwa na wanashtakiana mahakamani,
Because, hallelujah, they had not abide in the commandments of the Lord thy God.
kwa maana hawakufuata kwenye amri za Bwana Mungu wao.
And they yield to the flesh and the lust of the flesh and begin to do things that brought about a curse upon their lives.
Wanaingia katika mwili, wanatenda mambo ya kimwili, sio ya kiroho, wanajiletea hukumu.
And the priest not being, hallelujah, the watchman on the wall and doing thus says the Lord concerning the people of God,
Naona mchungaji anakuwa sio makini katika kuifanya kazi ya Bwana na kutunza utakatifu wa madhabahu,
causing the people to stumble at the word, being disobedient.
kusababisha watu wakosee neno la Bwana, wakose utii wa maandiko.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
If I'm a servant, if I'm a man pleaser, if I'm somebody that's wanting to please people or say things that tickle people's ears, then I cannot be the servant of Christ.
Unaona, kama yeye mtumishi angekuwa hafuati neno, kufundisha watu neno jinsi lilivyo, asingestahili kuwa mtumishi wa Bwana.
If I'm going to water down the gospel to please people, I cannot be the servant of Christ.
Kama akitakachua injili kuwapendeza wanadamu, hapasi kuwa mtumishi wa Bwana.
Amen.
Amen.
Galatians, read 1, 11 and 12, please.
Nitasoma mstari wa 11 na 12 katika jina la Bwana. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech that you walk worthy according to the vocation where you are called, with all lowliness, meekness, forbearing one another in love. Amen.
Kuna sehemu ameandika, yani watu waenende kwa wito walioitiwa kwa unyenyekevu na upendo,
There's one spirit. Amen. One of your calling. One Lord, one faith, one baptism.
kwamba watu wameitwa kwa roho moja, nia moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja juu ya wote, kupitia yote na ndani ya wote ambao wana Roho Mtakatifu.
One God that's above all, through all, and in you all that have the Holy Ghost. Amen.
Amen.
God is one and we are one in him, being the church,
Mungu ni mmoja na sisi ni wamoja katika yeye,
being in the body of Christ, his members.
tukiwa yaani watu wa kanisa lake katika mmoja,
But if somebody come, one Lord, one faith, one baptism.
ubatizo mmoja, imani moja.
I all I need to be is baptized in Jesus' name one time.
Natakiwa nibatizwe kwa jina la Yesu mara moja tu,
Not Father and Son and Holy Ghost. One time, Jesus' name.
sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kwa jina la Yesu tu mara moja.
The man of God said, if we or an angel from, if we or the angel from heaven come with any other gospel, let him be accursed. That's the point of it.
Mtumishi wa Mungu anasema akija mtu na injili tofauti, huyo mtu na atalaaniwa.
The traditions in which you are taught in the church, in the Bible, the New Testament, in Christ Jesus.
Yaani ya mafundisho tuliyofundishwa na mitume kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
And the teachings of the apostles,
Na mafundisho ya wafuasi wa Yesu
which were ordained by God.
ambao waliwekwa wakfu na Bwana.
That's what makes us Christians.
Hiyo ndio inatufanya tuwe Wakristo.
Hallelujah. If you go back under the law, you have fallen from grace.
Mtu akirudi kwenye sheria ameanguka kwenye neema,
You don't find salvation in the law.
ametoka kwenye neema. Hakuna wokovu kwenye sheria.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Here's an example. Read correction. Go to let me read out on 11 and 12. It says, but I certify you, brethren, that the gospel which was preached of me is not after man. For neither received it from man, neither was I taught it, but by the revelation of Jesus Christ. Amen.
Amen.
God will reveal it to you in a dream.
Mungu atakufunulia kwenye ndoto.
God will reveal it to you through a messenger, an angel.
Mungu atakufunulia kutumia malaika au mtumishi wake.
God will talk to you, speak to you. God will walk in you.
Mungu atasema na wewe kwa njia mbalimbali.
The steps of a good man are ordered by the Lord.
Hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana.
What I know, I wasn't taught of any man.
Ninachokijua sikufundishwa na mwanadamu yoyote.
Amen.
Amen.
And hallelujah. And I didn't receive it from any man.
Na sikuipokea kutoka kwa mwanadamu yoyote,
But I received the Holy Ghost from God.
bali nilipokea Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu,
The Spirit of God from God.
Roho wa Kristo kupitia kwa Mungu, kwa Bwana.
Hallelujah. The letter killeth a people, hallelujah.
Haleluya.
But the Spirit make it alive.
Wanasema maandiko huua, bali Roho huuisha, kuleta uhai.
And many people rely on their education or what they get from the seminary school than the Spirit of God.
Wengi wanategemea elimu walioipata shule za seminari kuliko kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Turn your Bibles to Acts 13:6.
Tuelekeze Biblia zetu Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 6.
Hallelujah. And we're talking about this people that will trouble you,
Anazungumzia watu ambao watakutatiza, watu ambao wamelaaniwa,
people that are cursed, people that try to persuade you to go to another gospel,
watu wanavyoweza kukushawishi uende kwenye injili nyingine,
people that will cause to be anathema,
watu wanaosababisha kuingia kwenye laana,
to make promises to God that you won't keep.
kutoa nadhiri kwa Mungu ambazo wanashindwa kuzitimiza.
False brethren coming in unawares to overthrow the faith of many.
Yaani watu ambao wamekengeuka kwenye injili wanaokuja kuangusha imani za watu.
Here's an example here in the 13th chapter of Acts.
Huu ni mfano katika sura ya 13 Matendo ya Mitume.
Amen. And I want you to interpret what I'm saying. In the 6th verse, it says, talk about a certain sorcerer,
Nitatafsiri katika jina la Bwana. Anazungumzia hapa mchawi fulani,
a false prophet, a Jew,
nabii wa uongo, Myahudi,
whose name was Bar-Jesus.
jina lake kwa anaitwa Bar-Yesu.
And it says that, hallelujah, that Barnabas, hallelujah, it talk about he sought Barnabas and Saul when it came down to the hearing of the word of God.
Akaenda kwa watumishi wa Mungu wakati wanahubiri Injili na Paulo.
Amen. But Elymas, there was a man named Elymas that was a sorcerer.
Huyo ni alikuwa ni Elimas ambaye ndio mchawi,
And his name is interpreted that way as being a sorcerer.
na ndiyo maana ya jina lake.
Hallelujah. And this person withstood them and sought to overthrow the faith of a deputy that was there, that was in Paul's, that Paul was actually witnessing to.
Akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
So Paul was this man named Bar-Jesus, he was witnessing to him. I perceive the scripture say he was witnessing to him, and this man named Elymas or sorcerer had came in his midst to try to persuade the deputy, persuade this person not to listen to Paul.
Kwa hiyo unaona huyu Bar Jesus, huyu Elima alikuja kujaribu kukengeusha imani ya yule liwali.
Okay. And then at that time, the 10th verse, the 9th verse, then Paul, who also is called Paul, Saul, who is also called Paul, filled with the Holy Ghost, set his eyes on him and said, O fool of all subtlety and all mischief, thou child of the devil, thou enemy of all righteousness, wilt thou not cease to pervert the right way of the Lord? Read that, please.
Lakini nitasoma 9 na 10 katika jina la Bwana.
9 and 10.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa ubatili, adui wa haki zote, adui wa haki yote, samahani Bwana, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka?
These people are scoffers.
Hawa watu ni wana makufuru.
A scoffer is somebody that's like, in the Hebrew, it defined him as an ambassador of what they believe in. They stay steadfast on it. This person was a witch. This person was steadfast in witchcraft and was trying to overthrow the faith of somebody by saying, oh, it don't take all that. It ain't about all that.
Yaani huyo mtu alikuwa ni katika uchawi, Na akiwa kinyume na Injili,
That's not right. That's not true.
anapingana na Injili.
That's what Christians experience today, where you have people that will come, like the scriptures say, and trouble you
Utaona siku hizi kwenye makanisa wanaingia watu wa jinsi hiyo kuhusiana na Injili,
concerning the gospel. Oh, it don't take all that. All that living holy, it don't take all that.
kwamba hii ya kuishi utakatifu hahitaji yote haya,
Or you being sanctified, or ain't nothing wrong with a little drink, ain't nothing wrong with a little party.
kwamba hakuna shida katika pombe kidogo na kusherekea mapati kidogo.
There's nothing wrong with having a boyfriend. There's nothing wrong with having a girlfriend. There's no, and the beat goes on.
Wanadanganya watu hakuna shida ya kuwa na urafiki na msichana na mvulana wakati hawajaoana.
These people are defined as scoffers,
Ndio hao watu wanaitwa ni wadhihaki hivi, wafedhuli, watu wanaokudhihaki, wanaidhihaki Injili,
mockers. People will mock you. Amen. As the Pharisees had mocked Jesus, they will mock you.
kama ambavyo Wafarisayo walimdhihaki Yesu, watatudhihaki na sisi.
But you got to rebuke the devil.
Inatakiwa mkemee shetani.
The Bible said resist the devil and he will flee.
Biblia inasema tumkatae shetani, tumpinge naye atatukimbia.
Take Paul's example of resisting the devil,
Ona mfano aliotuonesha hapa Paulo
being filled with the Holy Ghost.
alivyokuwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
I ain't looking down at no devil. I'm looking at him in his eyes. I'm looking straight at him.
Alimwangalia moja kwa moja machoni.
And I'm going to rebuke him in the name of Jesus.
Tunatakiwa tukemee kwa jina la Yesu.
And Paul called him out and said that he was full of the devil,
Alimwambia Paulo, akamwambia amejaa pepo,
filled with mischief, foolishness,
yaani amejaa upuuzi mwingi kabisa, akiwa mtoto wa shetani
being a child of the devil and an enemy of that which is right,
na adui wa yote yaliyo haki,
an enemy of righteousness,
adui wa haki,
and always trying to pervert the right way of the Lord.
na mara zote akijaribu kukengeua ile haki ya kweli ya Injili.
That's the kind of enemy that we're fighting against today.
Na hao ndio maadui tunaopambana nao siku za leo,
People that will pervert the right way of the Lord
watu ambao wanapotosha njia ya kweli ya Bwana,
and cause you to be cursed
wakasababisha na wewe ukaingia kulaaniwa
by going in the wrong way.
kwa kwenda njia isiyokuwa sahihi.
Amen.
Amen.
Read verse 11 and 12, please.
Tasoma 11 na 12 katika jina la Bwana. 11 na 12. Basi angalia, mkono wa Bwana ujuu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastaajabia mafundisho ya Bwana.
And Paul said to this witch, the sorcerer, and now behold, the hand of the Lord is upon thee, and thou shalt be blind, not seeing the sun for a season. And immediately there fell on him a mist and a darkness. And he went about seeking someone to lead him by the hand. Then the deputy, hallelujah, when he saw what was done, believed. Amen. He believed the power of God.
Amen. Aliamini nguvu za Mungu.
He believed that God ain't nobody you can play with.
Aliona Mungu sio wa kuchezea.
He believed that Paul that was witnessing to him salvation,
Akaamini anachoshuhudiwa.
he believed in the salvation, the preaching, the gospel that he was preaching to him because of the fact that the devil tried to overthrow his faith.
Aligundua hilo, manake aliona vile ambavyo shetani alikuwa anajaribu kuondoa imani yake,
And God's power prevailed.
na nguvu za Mungu zikashinda.
Amen.
Amen.
He believed.
Aliamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Being astonished at the doctrine of the Lord. Amen.
Akishangazwa na mafundisho ya Bwana.
Being surprised, being astonished, being surprised, being amazed
Akishangaa, akishangazwa. Haleluya.
at the doctrine
Ya mafundisho
of the Lord.
ya Bwana.
Not of Satan, not of the sorcerer, the witch,
Sio ya shetani, sio za wachawi,
the genie,
sio majini,
the jinn,
sio ya majini, bali ya Bwana.
but of the Lord. The doctrine, the word.
Mafundisho, neno la Mungu.
The gospel.
Injili.
He believed.
Aliamini.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Cursed people having hidden agendas.
Sasa tunakwenda kuzungumzia jinsi ambavyo watu waliolaaniwa huwa wana ajenda za kisiri, za sirini.
Cursed people. People that hate God, hate the gospel, but try to overthrow your faith.
Hawa ni watu wanachukia Injili na wanajaribu kuangusha imani za watu.
People with hidden agendas that are enemies of righteousness, that are working for the devil.
Watu wanaofanya kazi kumtumikia shetani.
Turn your Bibles to Acts 8 chapter. We're going to start at the 5th verse.
Tutaenda Matendo ya Mitume sura ya 8 tukianza mstari wa 5.
I'm going to expound on a few and then I'll have you read a few. Starting at the 5th verse. Then Philip went down to the city of Samaria to preach Christ unto them. He went down to the city of Samaria to preach Jesus.
Tunaona Filipo alienda mji wa Samaria kuhubiri Yesu Kristo, habari za Yesu.
Amen. And the people heard Philip, took heed to what Philip was saying.
Na watu wakamsikiliza alichokuwa anahubiri.
Hallelujah. And Philip spoke, hearing and seeing miracles, which he did.
Na Philip akazungumzia miujiza ambayo yeye alikuwa wakaona miujiza alikuwa akitenda.
So when he went down to the city of Samaria, he performed miracles in the name of the Lord and spoke the word of God.
Kule alihubiri Injili na kufanya miujiza kwa jina la Bwana.
And verse 7, unclean spirits cried out aloud and came out of many that were possessed. And hallelujah, and those that had the palsy, hallelujah, and the lame were healed.
Ndio. Tunaona wenye pepo, mstari wa 7 nitasoma katika jina la Bwana.
Read 8, 7, please.
Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
Read verse 8, please.
Mstari wa 8, ikawa furaha kubwa katika mji ule,
And a great joy came over the city, came over the people, because they heard the word of God.
kwa maana walisikia neno la Bwana.
People that were lame, people that were sick were being healed.
Watu waliokuwa vilema wana wagonjwa wakaponywa.
People that were possessed with demons, they were crying out and they were leaving these people.
Watu waliokuwa wamepagawa na mapepo, yale mapepo yaliwatoka.
The man of God came with true power,
Mtumishi wa Mungu alikuja na nguvu ya kweli ya Mungu,
and the people rejoiced in it because, hallelujah, that what they have seen and what they have heard from the man of God, Philip.
na watu wakawa na furaha kwa yale maneno walioyasikia kutoka kwenye Injili ya Kristo kupitia mtumishi wa Mungu.
Read verse 8, verse 9 and verse 10, please.
Nitasoma 9 na 10 katika jina la Bwana. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
But there was a certain man called Simon, which before in the same city used sorcery and bewitched the people of Samaria, giving out that he was some great one. Amen.
Amen.
This man here, you read 9, 8, 9, and 10, right?
Yes.
Thank you, Jesus. Somebody, you always have somebody in their midst
Mara nyingi kuna mtu katikati ya watu
professing to be some great man or woman of God.
akisema yeye ni mtu wa Mungu mkubwa sana
And at the same time, professing to perform great miracles of God.
na akifanya miujiza mikubwa ya Mungu.
But the Lord said, I send you, there are many that are wolves in sheep clothing
Utaona wanaambiwa wao ni kondoo, mbwa mwitu wamevaa nguo za kondoo, ngozi ya kondoo,
that are there to try to devour the sheep, the people of God.
wakijaribu kupoteza na kurarua kondoo wa Bwana.
These false prophets and false apostles,
Hawa yaani mafundisho wa uongo,
they will have their share in the lake of fire also.
watakuwa na sehemu yao katika ziwa la moto na kiberiti.
And many people today are being bewitched because of the sorcery of these people.
Watu wengi wanadanganywa kwa sababu ya uchawi wa watu wa jinsi hii.
Amen.
Amen.
Professing to be a great man or woman of God.
Wakisema wao ni watumishi wa Mungu wakubwa.
And people are packing the house.
Watu wanajaa kwenye makanisa yao, wanafuatwa na watu wengi.
They have a great following. And they act like movie stars and rock stars.
Unaona wanakuwa kama mimi mastaa.
But at the same time, we know whose side they're on.
Lakini muda wote huo tunajua wako upande wa nani na sio upande wa Bwana.
And it's not the Lord's side. Amen.
Amen.
To whom they all took heed, and the least to the greatest, saying, this man is a great power of God. He bewitched them to the point that they believed that he was a great man of God.
Alikuwa amewachawia mpaka wanaamini yeye ni mtumishi mkubwa wa Mungu.
But what God do you serve?
Lakini swali la kuuliza hapo ni Mungu yupi alikuwa akimtumikia?
If you say you walk in a crowd of people, it could be five, it could be a dozen, it could be 10 dozen, it could be 1,000 people, and say, to God be the glory. You probably get everybody to say a yes,
Utakuta kama ni watano, 10 au wangapi.
agree. Some may say yes, some may say amen.
Wengi watasema ndio, wengi watasema amina.
Some may acknowledge their God according to their language.
Na wengi watamtambua Bwana kulingana na lugha yao.
But you're putting God under one umbrella.
Lakini unamweka Mungu chini ya mwavuli mmoja.
You put in many gods under one umbrella.
Lakini ukijaribu kuweka miungu mingi chini ya kundi moja,
But in all thy ways,
lakini katika njia zako zote mtambue yeye,
acknowledge him, and he shall direct thy path.
naye ataongoza njia yako.
Acknowledge who?
Kumtambua nani?
Acknowledge Jesus Christ our Lord.
Kumtambua Bwana Yesu, Mungu wetu, Bwana Yesu Kristo.
Amen. For I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ,
Kwa maana sionee aibu injili ya Kristo.
for it's the power of God unto salvation.
Ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
But they acknowledge him as a man of God, a great power.
Wakamtambua kama mtumishi wa Mungu.
And here in verse 11, and it says, they had regarded him for a long time. For a long time he had bewitched them with sorcery. Say what I just said, please.
Haleluya. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
But then, verse 12, but when they believed Philip preaching the things concerning the kingdom of God, I want you to go ahead and read verse 12, and then I'm going to expound on that.
Tutasoma mstari wa 12 katika jina la Bwana. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Amen. This sorcerer, he bewitched the people, and they thought he was a great man of God.
Walizania huyu ni mtumishi wa Mungu wa maana sana.
And Philip went down, he preached Jesus Christ.
Na unaona Filipo alivyoenda akamhubiri Yesu Kristo,
He healed the sick.
akaponya wagonjwa, akakemea pepo, akawatoa.
He cast out devils. And they believed the man of God, and they believed what the hallelujah, the doctrine.
Wakaamini mafundisho ya Injili ya kweli.
Amen. But this, hallelujah, it says here in verse 12, but when they believed Philip preaching the things concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ, they were baptized, both men and women. Amen.
Tunaona mstari wa 12, waliamini Injili na wakabatizwa wanaume na wanawake.
The Bible instructs us that to persuade men to come to Christ.
Injili ya Yesu Kristo inatuambia tuwashawishi watu waje kwa Yesu Kristo.
In your witness, in your testimony, persuading them to come to Christ with the word of God, sound doctrine, the gospel,
Kuwashawishi waje kwa Yesu Kristo wa mafundisho yaliyo sahihi ya Yesu Kristo
concerning the kingdom of God
kuhusiana na ufalme wa mbinguni,
and the name of Jesus Christ.
ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The same Philip had preached Jesus to the eunuch in the desert, and he said, what hinder me? What's stopping me from being baptized?
Unaona mwenyewe yule towashi aliyeuliza afanye nini ili abatizwe.
Do you believe in the name of Jesus Christ?
Kamuuliza, unaliamini jina la Yesu Kristo?
He said, I believe that he's the Son of God.
Akasema ninaamini ni mwana wa Mungu.
And he baptized him in that water, in that desert, and the man got up rejoicing.
Akambatiza katika jangwa lile na akatoka kwenye maji yale akiwa amefurahi.
And Paul in the 19th chapter Acts,
Matendo ya Mitume 19,
seeing some disciples of John the Baptist,
alikutana sura ya 19 na wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, kawauliza swali.
he asked them a question. Have you received the Holy Ghost since you believe?
Je, mmepokea Roho Mtakatifu toka mlipoamini?
We don't know what the Holy Ghost is.
Akamwambia hawajui hata Roho Mtakatifu ni nani.
Paul said, what were you baptized?
Akamwambia mmebatizwa kwa jina gani?
They said John's baptism.
Sema ubatizo wa Yohana.
John said, he said, yeah, John baptized unto repentance, but he tell you to believe on him to come after him,
Yohana anasema, yani aliwafundisha Yohana wabatizwe kwa ondoleo la dhambi, lakini wanapaswa wamwamini Yesu,
which is Jesus. Which is Jesus that will baptize you with the Holy Ghost.
ambaye Yesu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
And they believed.
Na wakaamini.
Amen.
Amen.
He baptized them
Akawabatiza
in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
And they laid hands on, they spoke in tongues
Wakanena kwa lugha
and prophesied and went and witnessed it.
na kutabiri, na wakaenda kushuhudia Kristo,
Amen. Those things concerning, preaching those things concerning the kingdom of God in the name of Jesus Christ.
wakihubiri mambo ya uhusiano na Injili ya Yesu Kristo.
The Bible says that the eunuch, Philip preached Jesus to him.
Biblia inasema Filipo aliwahubiri Yesu kwao,
And the man said, there's water. What hinders me from being baptized?
nao wakasema maji ni hayo hapo, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
And that tells me when he preached Jesus to him, he preached water baptism to him.
Na kiapo kinahakikisha kwamba alipomshuhudia Kristo alimwambia kuhusu ubatizo wa maji mengi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
And here in the 12th verse, both men and women were baptized in the name of Jesus when they heard Philip preaching the kingdom of God in Jesus Christ.
Hapa tunaona mstari wa 12, waliposikia Injili walibatizwa wanawake na wanaume kwa jina la Yesu.
The Bible says, prove all things. Prove how Christ is in you, lest you be reprobate.
Biblia inasema tuhakiki Kristo alivyo ndani yetu, tusije tukakataliwa.
I'm proving something here through the scriptures.
Kwamba hapa tunahakiki kitu kupitia maandiko.
Amen.
Amen.
Verse 13 and 14. Read those, please.
Mstari wa 13 na 14 katika jina la Bwana. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume walikuwako Yerusalemu, waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakampeleka Petro na Yohana.
Then Simon himself believed also. And when he was baptized, he continued with Philip and wondered, beholding the miracles and signs and wonders. See, this person that had bewitched the people,
Huyu mtu ambaye alikuwaga akichawia watu
he's like, if I can't beat him, I'll join him.
akaamua hivi ni vile siwezi kuwashinda, ngoja niungane nao.
But he had a hidden agenda.
Lakini alikuwa ana ajenda ya siri.
He went along with being baptized and followed the man of God to see the signs and wonders.
Alikubali kubatizwa, akaendelea kuona ile miujiza.
And the hidden agenda will come out later on in the lesson.
Utaona baadaye ajenda yake ya siri ilikuwa ni ipi.
But we got so many that are trying to fake it to make it by being baptized, calling themselves baptized believers, but won't even tarry for the Spirit of God.
Utaona wengi wanakubali kubatizwa, lakini hawataki kuendelea kumsihi Bwana awajaze Roho wake Mtakatifu.
You need to be born again of the water and the Spirit to see and enter the kingdom of God.
Inabidi kuzaliwa tena mara ya pili kwa maji na kwa Roho kuona ufalme wa mbinguni.
Jesus told John the Baptist,
Yesu alimwambia Yohana Mbatizaji,
suffer to be so now,
Wacha tutimize hiyo, iwe hivyo kwa sasa.
For we must fulfill all righteousness.
Tutimize haki yote.
And Jesus was baptized by John the Baptist, and the Holy Ghost descended upon him like a dove,
Bwana Yesu akabatizwa na Yohana Mbatizaji, na Roho Mtakatifu akamshukia kama hua,
showing the Holy Spirit entering into him.
tukionyesha kwamba Roho Mtakatifu alikuwa akimwingia,
And God the Father saying, this is my beloved Son in whom I'm well pleased.
na Mungu Baba sauti yake ikasikika ikisema, huyu ndiye mwanangu nipendezwaye naye.
Amen. Jesus in St. John, the 4th chapter, first verse,
Yohana Mtakatifu 4 mstari wa kwanza.
it says that Jesus on the other side of Jordan baptized. He did not baptize, but he instructed his disciples to baptize.
Tunaona Bwana Yesu alielekeza wanafunzi wake wabatize kwa jina lake.
Amen. And even John the Baptist's disciples in the 3rd chapter of John
Amen. Ukiona sura ya 3 Yohana Mtakatifu,
said Jesus on the other side of Jordan baptized more than you do.
wakamwambia Yesu upande wa pili anabatiza wengi kuliko Yohana Mbatizaji.
And John the Baptist say, I must decrease, he must increase.
Ndipo Yohana Mbatizaji akasema yeye aongezeke, mimi nishuke.
And anyone that don't receive his testimony or receive him, they're already condemned.
Na akasema yule asiyepokea ushuhuda wake na mafundisho yake tayari wameshahukumiwa.
It's the word of God. Look it up.
Hilo neno la Mungu, nenda kuliangalia.
Amen. Let God be true and every man a liar.
Wacha neno la Mungu likaendelee kuwa kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
So here, down here in the city of Samaria, where Philip had performed these miracles and cast out demons and healed the sick and so forth, this witch, these people that bewitched the Samaritans, and they thought he was a great man of God. Oh, I'm going to be baptized. I'm going to follow Philip.
Unaona hawa wakaamua kumfuata Filipo. Huyo akaamua kumfuata Filipo, huyo mchawi.
And it says here in verse 14, read 14 and 15.
Nitasoma 14 na 15 katika jina la Bwana. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakampeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Now, when the apostles which were at Jerusalem heard that the Samaritans received the word of God, they sent unto them Peter and John, who when they were come down, prayed for them that they might receive the Holy Ghost. Verse 16, for as yet he had fallen upon none of them. Who's he? The Spirit of Christ, Jesus. Amen. Only they were baptized in the name of the Lord Jesus. Amen. Read 16, please.
Amen. 16. Kwa maana bado hawajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
So when the apostles knew that the word of God was being preached to the Samaritans, those Gentiles down there, and they received it, they went with the hope that they will receive the Holy Ghost.
15 ilisema ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
But verse 16 said that the Holy Ghost had not fallen upon them because they were only baptized in Jesus' name.
Kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Then laid their hands on them and they received the Holy Ghost.
Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
They received the Spirit of God.
Walimpokea Roho wa Mungu.
They were born again of the water, being baptized in Jesus' name, and of the Spirit, being filled with the Holy Ghost.
Walizaliwa tena kwa maji, wakijazwa kwa Roho Mtakatifu.
Amen. The fulfillment of all righteousness, Jesus said.
Kutimiza haki zote.
Water and spirit to enter and see the kingdom of God.
Maji na Roho kuingia ufalme wa mbinguni.
Oh, hallelujah. They got just what they wanted from the Lord.
Walipokea walichohitaji kutoka kwa Bwana.
Amen.
Amen.
They receive a blessing.
Walipokea baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Read 18 and 19.
18 na 19. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, Nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Amen. Verse 18. And when Simon saw that through laying of hands of the apostles, correction. And when Simon saw that through laying on of the apostles' hands, the Holy Ghost was given, he offered them money. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
We talking hidden agenda here.
Tunazungumzia ajenda za siri.
Remember, he got baptized by Philip, and he followed Philip around to see the miracles,
Tunaona aliwafuata, kaona ile miujiza, maajabu yanafanyika.
to see the wonders. Remember, before he got baptized, he was a sorcerer that bewitched all the people, and they thought he was a great man of God.
Kumbuka kabla ya kubatizwa alikuwa ni mchawi, alikuwa akichawia watu.
We talk about people with hidden agendas.
Tunazungumzia watu wenye ajenda za siri,
People that will come into the church to try to overthrow the faith of many,
watu watakaojaribu kuingia kanisani kupotosha imani za wengi,
trying to make themselves to be something that they really aren't.
kujaribu kujiweka kuwa kitu ambacho hawapaswi, sio hivyo walivyo mbele za Mungu.
Many professing to be wise becoming fools.
Wengi wanapojiona ni wana hekima sana, wanageuka kuwa wapuuzi.
Saying, verse 19, saying, give me also this power, that on whomsoever I lay hands, he may receive the Holy Ghost. Now, he offered money
Alitoa pesa
for the power of God.
apewe nguvu za Mungu.
He offered money for salvation.
Alitoa pesa kwa wokovu.
Freely given, freely received, saith the Lord.
Tumeambiwa kimetolewa bure, salvation ni uokovu ni bure kabisa kwa wale wanaoamini.
Salvation is free to those that believe. Amen.
Amen.
But he wants to buy it with money.
Lakini alikuwa anataka kununua kutumia pesa.
Now you can tarry for the Holy Ghost, and God can fill you with the Holy Ghost anywhere at any time.
Mungu anaweza kukujaza Roho Mtakatifu wakati wowote, mahali popote.
And it don't have to necessarily be with the laying on the hands of the man of God.
Sio lazima uwekewe mikono na mtumishi wa Mungu.
But the Word of God even say in the New Testament,
Neno la Bwana linasema Agano Jipya,
with the laying of the hands of the Presbyterian.
kuwekewa mikono kupitia mtumishi wa Mungu ndio njia iliyokuwa inatumika mara nyingi.
And I myself turning at the altar, calling on the name of Jesus,
Hata yeye mwenyewe akiwa madhabahuni akiliitia jina la Yesu ajazwe na Roho Mtakatifu,
hoping to receive the Holy Ghost.
akitumaini kupokea Roho Mtakatifu,
The man of God came and touched my lips, and my lips protruded, and I began to speak in tongues and magnify God. I knew I had it.
mtumishi wa Mungu alikuja tu, aliongozwa kuja na akaigusa tu chini ya kwenye mdomo, chini ya kidevu, na nikaona kinywa changu kinafunguka na ninajazwa na Roho Mtakatifu.
What these Samaritans experienced from Paul, Peter, and John, hallelujah, and the laying over their hands, I experienced firsthand when I received the Holy Ghost.
Na nena kwa lugha.
Hallelujah.
Anasema tunachokiona hapa kwa kisa hiki ilitokea kina Paulo na Petro, yeye alikipitia.
Thank you, Jesus for Mashiach. Thank you, Master. The Holy Ghost is real. I begin to speak in tongues and begin to magnify God. Hallelujah. And I knew I had it.
Alianza kunena kwa lugha akimsifu Bwana, akajua kweli amepokea.
According to Acts 2:4, and they spoke in tongues in the upper room as the Spirit gave them utterance.
Matendo ya Mitume 2:4 inavyosema kwamba walinena kwa lugha.
And I receive a blessing.
Nimepokea baraka na neema nyingi sana.
Hallelujah, because I did it God's way.
Haleluya. Sababu nilifanya kwa njia ya Bwana.
I turned till I was endowed with power from on high. Hallelujah.
Nilisubiria mpaka nilipojazwa nguvu kutoka mbinguni. Haleluya.
But a lot of people don't want to wait on God.
Watu wengi hawataki kumsubiria Bwana.
Hallelujah. Now you can receive the Holy Ghost first.
Unaweza ukapokea Roho Mtakatifu kwanza,
And many have received the Holy Ghost first.
na wengi wamepokea Roho Mtakatifu kwanza,
But take me to the water to be baptized in Jesus' name.
lakini tunatakiwa tupelekwe kwenye maji kubatizwa kwa jina la Yesu.
You need the other part too.
Unahitaji sehemu ya pili pia.
Why tarriest thou, Paul? Arise and be baptized, calling on the name of the Lord, the prophet said unto him.
Tuinuke tubatizwe kwa jina la Yesu.
And he had the Holy Ghost first.
Naye pokea Roho Mtakatifu kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. I know what I'm saying is right.
Amen. Najua ninachosema ni hakika.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So he wanted to buy. He had a hidden agenda to follow the man of God around to see if he can duplicate or copy the miracles that are, find out how he's performing these miracles and wonders, and be able to lay hands that where people can receive the Holy Ghost.
Akathubutu kuomba anunue uwezo wa kufanya miujiza na kuwapa watu Roho Mtakatifu.
And what did Peter say to him?
Petro alimjibu vipi?
Read verse 8, verse 20 and 21, please.
Nitasoma 20 na 21 katika jina la Bwana. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Peter said to him, thou hast neither part nor lot in this matter. You don't have nothing to do with this. For your heart is not right in the sight of God.
Amen.
22, repent. He telling him, repent, therefore, of this thy wickedness.
Akamwambia tubia.
Repent of this wickedness of you trying to buy the Holy Ghost.
Amen.
Interpret that, please.
Akamwambia basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako.
And pray God if perhaps the thought of thine heart may be forgiven thee. That you pray that God forgive you for what you attempt to do here.
Akaambiwa hebu tubu kwa kitu ulichojaribu kufanya mahali hapa.
And I perceive that thou art in the gall of bitterness and in the bond of iniquity. I can see that you're bitter, and I can see right now that you caught up in a whole lot of sin, which is iniquity.
Kamwambia kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu.
Read 24, please.
24 katika jina la Bwana. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikilie mambo haya mliyosema hata moja.
Hallelujah.
Haleluya.
Then answered Simon and said, pray ye to the Lord for me, that none of these things which ye have spoken come on upon me. Here it is. The man of God said, you better look, I can see you filled with the devil. You filled with a whole lot of iniquity and sin. You're bitter. You want power. You got a hidden agenda. You better pray that God have mercy on you. Repent. He told him first, repent.
Alimshauri kabisa, akamwambia tubu, achana na uovu wako, mgeukie Bwana,
Turn from your ways and turn to God. Tell God you're sorry that he may have mercy on you and forgive you for this thing.
mwambie Mungu umekosea, akusamehe.
But he won't do it.
Lakini hakufanya hivyo.
Man of God, tell him pray and ask God to do it.
Ameambiwa kabisa, ameambiwa wazi kabisa, tubu.
And what is his answer?
Jibu lake lilikuwa ni nini?
He turned to the man of God and said, you pray for me.
Anawaambia mniombee.
And that's the problem with a lot of people today with hidden agendas.
Ndio tatizo na watu wengi siku hizi wenye ajenda za siri.
They chose a curse instead of a blessing.
Wanachagua laana kuliko baraka.
They choose to serve the devil and themselves instead of Christ and be saved.
Wanachagua kumtumikia shetani na wao wenyewe badala ya kumtumikia Kristo.
Amen.
Amen.
In verse 25, read that, please.
Mstari wa 25 katika jina la Bwana. Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria.
Hallelujah. And they, when they had testified and preached the word of the Lord, returned to Jerusalem and preached the gospel in many villages of the Samaritans. Amen.
Amen.
Before they left there, they testified and preached the word of the Lord. God delight in the testimony of his people.
Bwana hupendezwa na shuhuda za watu wake.
If you don't know anything, if you don't have a whole lot of anything, you have a testimony that you can share with somebody how God saved you,
Yaani kama huna maandiko mengi ndani yako, angalau unaweza ukaanzia kushuhudia jinsi Bwana Yesu alivyokuokoa.
forgave you of your sins.
and made all things new.
Alivyokusamehe dhambi zako na akafanya yote akawa mapya kwako,
Hallelujah. Being a new creation in Christ Jesus.
ukiwa kiumbe mpya katika Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Joy unspeakable and full of glory.
Furaha isiyoelezeka na umejaa utukufu na amani.
And how the word of God was preached, amen, to you, and how it changed your life.
Na jinsi injili imehubiriwa kwako ikabadilisha maisha yako.
And in the process, just like the apostles preached to them the word of the Lord and testified, we are commanded, amen, to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Tumeamriwa twende ulimwenguni kote tukahubiri injili kwa kila kiumbe.
I notice I didn't say you, I said we,
Ona, nimesema sisi, sio wewe tu, hapana.
the body of Christ, the people of God
Mwili wa Kristo, watu wa Mungu
that love God and keep his commandments.
wanaompenda Mungu na kutunza amri zake.
That was a commandment to go out in all the world and preach the gospel.
Hiyo ni amri tuliyopewa na Bwana.
You don't have to be a pastor. You don't have to be someone that's up in ministry to preach the word.
Sio lazima uwe mchungaji au mwinjilisti. Unapaswa hivyo hivyo ulivyo na ushuhuda ulio nao na neno unalolijua uhubiri injili.
Jesus said, what I say to one, I say to all.
Bwana Yesu anasema anachomwambia mmoja anawaambia wote.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And here, let's read John 14 and 15. It says, if ye love me, keep my commandments. This is what the Lord say.
Yaani Mungu hapa anasema Yohana 14:15, mkinipenda mtazitii amri zangu.
Just expound on what I'm saying. John 14 and 23. Turn to 14, 23, 24. And we'll finish this part of the lesson with that. See, anathema, there are people that hate the Lord.
Haleluya. Kuna watu wanaomchukia Mungu.
Wolves in sheep clothing.
Yaani ni mbwa mwitu katika
False apostles, false prophets.
wamevaa ngozi za kondoo.
Amen.
Walimu wa uongo.
There are people that, hallelujah, that refuse to hear the word of the Lord, but they're on a mission to bring you down.
Kuna watu wanaokataa kusikiliza injili na wanataka wakutoe kwenye imani.
They're on a mission to make you a sacrifice for their God.
Wanataka uwe ni kafara kwa Mungu wao.
And that sacrifice will be in blood.
Na hiyo kafara itakuwa ni ya damu, jue.
Amen.
Amen.
Jesus said, if you love me, keep my commandments. Read 14, St. John 14 and 23 and 24, please.
Nitasoma Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 23 na 24 katika jina la Bwana. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Verse 23. And it said, Jesus answered and said unto him, if any man love me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him. He that loveth not me keepeth not my sayings. And the word which ye hear is not mine, but the Father which sent me. Amen.
Amen.
If you love the Lord, you keep his commandments, God will love you.
Yaani mkinipenda mtatunza amri zangu, Mungu atakuhifadhi.
God will keep you. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And this anathema Maranatha,
Hii anathema,
those that anathema, those that hate the Lord. It said, if any man hate God, if any man do not love the Lord,
mtu yoyote inasema, maandiko yanasema mtu anayemchukia Bwana, ampendi Mungu,
they're cursed.
huyu amelaaniwa.
They're anathema.
Ni amelaaniwa.
I warn you that you're cursed and Jesus is coming.
Yaani nimetoa onyo kwa anayesikiliza, yaani Yesu Kristo anarudi na huyo mtu amelaaniwa.
Maranatha means he's coming, he's coming soon. Come, Lord.
Hili somo linasema tuepuke laana, Bwana Yesu karibu anarudi.
Our Lord, come.
Yesu wetu urudi.
Amen.
Amen.
The man of God, wherever the church doors are open, whenever there's an altar call, wherever, he's saying, come.
Utaona kanisani wanaita watu waje madhabahuni, wanaita njoo, njoo kwa Bwana.
The Lord cometh. Repent. Amen. He gives a plan of salvation.
Tubu.
Repent.
Pokea mafundisho ya wokovu. Pokea wokovu, pokea wokovu.
Amen. Turn from your ways and turn to God.
Acha kwenye njia zako, mgeukie Bwana.
Amen.
Amen.
Come to Jesus. The doors of the church are open.
Njoo kwa Yesu, milango ya kanisa iko wazi.
Right now, you're in a cursed set. You in a if you right now you're cursed. You're cursing as hallelujah, that which is of the flesh, but you need the Holy Ghost, that which is of the Spirit. Come.
Kwamba wamebeba mambo ya kimwili, wanatakiwa mambo ya kirohoni kwa Roho Mtakatifu.
When you hear his voice, harden not your heart, not tomorrow, but today is the day of salvation.
Kwamba njoo kwa Yesu, ukisikia sauti hii usifanye moyo wako mgumu, njoo kwa Yesu.
Come, Lord, come. Come, Jesus.
Njoo Bwana Yesu, njoo Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Bidding you to come to the Lord and bidding the Lord to come take us home. Amen.
Tukimsihi Bwana Yesu aje, haleluya, atuchukue kutupeleka mbinguni.
Man of God said, my grandfather, late Bishop Lee Van Dingle, hallelujah, he said, children, when I get to heaven, I want to see you there.
Babu yangu Askofu Dingo alikuwa anasema kila mara, wanangu, wajukuu zangu, nikifika mbinguni nataka niwaone wote kule baadaye.
It is God's will that none be lost, but all come to the knowledge of the truth.
Ni mapenzi ya Mungu kwamba wote watu wasipotee, bali wote wapate uzima wa milele.
If any man love not the Lord Jesus, if any, not some, but if any man love not God, let him be anathema maranatha. Let him be a curse. Hallelujah.
Haleluya.
But at the same time, the doors of the church are open. Jesus is coming. Repent and be baptized.
Mtu yoyote yule asiyempenda Mungu atalaaniwa.
Calling on the name of the Lord.
Milango makanisa yako wazi. Watu njooni kwa Kristo muokolewe.
Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins.
Mfate wokovu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
And you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Mbatizo kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi. Nawe utapokea uwezo, karama ya Roho Mtakatifu.
For the promise is unto you and your children, and so many the Lord God should call.
Kwa maana ahadi hii ni kwa ajili yenu na uzao wenu.
And with other words of exhortation,
Na maneno mengi ya kutoa moyo, Petro aliendelea kusema, jiokoeni na kizazi hiki kihalifu.
he says, save yourself from this untoward generation. We don't curse God, we bless God.
Hatumlaani Mungu bali tunambariki Bwana.
Amen.
Amen.
And God has put before you this day,
Na Bwana ameweka mbele zako siku hii ya leo.
God has put before us this day a blessing or a curse.
Bwana ameweka mbele yetu siku hii baraka au laana.
A blessing or a curse.
Baraka au laana.
A blessing to those that will keep the commandments of the Lord,
Baraka kwa wale watakaotunza amri za Mungu,
or a curse to them that do not.
na laana kwa wale ambao wamekataa kutii amri za Mungu.
This concludes part 2 of our lesson.
Kwa tunamaliza sehemu ya pili ya somo hili.
Amen. And we anathema, Maranatha. Amen.
Anathema amelaaniwa.
Anathema, Maranatha.
Maranatha.
Amen.
Bwana Yesu anakuja. Haleluya.